Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tufuate pia Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni JKT kubeba kilimo biashara kwa vijana. Samia asema ni kuwawezesha kujiajiri, ataka mikakati kuboresha kambi, asema JKT itawezeshwa, afurahia vijana wanaojiunga kuongezeka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Tanzania kuwa kitovu utalii wa mikutano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kiswahili cha zidi kuna diwa EACUN, habari katika ukurasa wa tatu. Mahojiano maalum, Simba Kalia ataka uhuru umoja ulindwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika rais ahimiza ushirikiano nchi masikini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Umi punguzeni semina muhudumie wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataja fursa kwa wahitimu JKT, wakati vijana wanaopitia mafunzo JKT wakipewa nafasi kubwa za ajira kwenye majeshi. Rais Samia amefungua milango zaidi kwa wahitimu 52,000 kupewa nafasi katika mpango wa BBT. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Huduma za fedha za paa sarafu mtandao mtihani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Profesa Hosea asema kuna udhaifu vita vya rushwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. CRDB yatunukiwa tuzo ya kimataifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Afya, mkakati mpya wa sukwa kuboresha chuo cha Mloganzila, habari katika ukurasa wa 16. Simulizi kijana aliyeoa wake watatu kwa mpigo Katavi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya kina Mdee, shahidi adai kulikuwa na dalili za rushwa kikao cha Chadema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ahidi neema JKT Suma JKT, atoa maelekezo Wizara ya Ulinzi vijana kuandaliwa fursa, atamani JKT ya kisasa, Suma JKT kuwezeshwa kupata mikopo, habari katika ukurasa wa 4. Maelezo ya Samia yaleta auheni ni kupitia maelezo ya bei ya mafuta, Wakenya waanza kuyafuata nchini, habari katika ukurasa wa 4. Sababu watoto kuzaliwa na jinsia mbili za tajwa, habari katika ukurasa wa 4. Wananchi Same watamani kuacha kulima mirungi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni mwalimu anayedaiwa kumbaka mwanafunzi afutiwa dhamana, habari katika ukurasa wa 3. CRDB yatunukiwa tuzo ya kimataifa ya taasisi ya EU, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Watu zaidi ya 50 wafariki kwa kipindupindu Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 19. Kizimbani wakidaiwa kuiba mafuta katika mradi wa bomba la mafuta, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Jamhuri mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, waziri mkuu atapeliwa, ofisa wa ubalozi aingia mitini na shilingi milioni 147 za ng'ombe wa sadaka ya Eid. Wananchi Ruangwa Vingunguti wasubiri kitoweo cha sikukuu bila mafanikio, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kinachopambaniwa bandari ni trilioni 2.7. Kampuni za familia huvuna milioni 400 kila mwezi, zinalinda ICD zifungwe. Wakubwa wamejijengea mfumo unaohakikishia dola 1200 kila kontena. Mombasa kontena Husafirishwa kwa dola 1300, Dar es Salaam ni dola 3500. Wanaopambana mrija usikatwe DP World kupewa mkataba kama TICTS. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Watanzania tusihadaishwe, Rais Samia, habari katika ukurasa wa 6. Wapinga marehemu kudaiwa damu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika makala watu wasiojulikana waibuka upya, habari katika ukurasa wa 7. Tatizo si umasikini bali ni utekelezaji wa mipango, habari katika ukurasa wa 17. India yapeleka neema Kibamba Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika nyota wa kigeni sawa ila. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti ya Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine, pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kesi ya kina Mdee, kulikuwa na mazingira ya rushwa Chadema, habari katika ukurasa wa 2. Serikali kung'alisha vijana kambi za JKT kujitegemea, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Afunga ndoa na wanawake watatu kwa mpigo siku moja. Lakini pia gazeti hili limeandika TIRA yaanika masharti ya kulipa fidia ajali daladala, mfumo mpya kuzibadili rangi taa za barabarani waja, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Yanga kuja na mshindo mkuu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tunatazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maonesho ya miaka 60 ya JKT usipime, gwaride kazi za JKT za mkosha Rais Samia, asema jeshi hilo linatengeneza ajira na kuwawezesha vijana nchini kujitegemea, ahidi kuifanya kisasa zaidi, ataka uzalendo kutoka moyoni. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maagizo ya Rais Samia kuhusu bei ya mafuta Tanzania. CCM yatoa maazimio matatu uwekezaji bandari, shehena bandari ya Tanga yaongezeka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania ya wakimbilio unafuu bei ya petroli diesel, ni kutokana na kushuka kwa bei ya bidhaa hiyo kutokana na ruzuku ya Rais Samia yasaidia kushusha mfumuko wa bei kutoka asilimia 4.3 mwezi Aprili hadi asilimia 4.0 mwezi Mei. Wakenya wavuka mpaka na kuja kujaza mafuta Tanzania, hali ikiwa mbaya nchini mwao. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanahabari limeandika Rais Samia ahidi JKT ya kisasa zaidi, CCM yabariki uwekezaji bandari, yabainisha tija bandari ya Tanga, yaongeza shehena kwa asilimia 8. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mmesikia, lakini Malone awapa kiburi Simba, timu yaifuata Hull City Ulaya. Thank you 9 idadi ya wachezaji waliotemwa na Simba hadi sasa. Gamondi, boli litapigwa sana, Hersi asema vyuma vinakuja. Transfer zone, Man United ngoja tuone, habari katika ukurasa wa 18. Timba aleta utamu Arsenal. Lakini pia hisia zangu na Edo Kumwembe ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kirafiki leo Jumanne ni Cambridge versus Tottenham, mchezo unapigwa saa 2 kamili usiku. Upata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani limeandika ukimya usajili Yanga wa mwibu wa Chelsea, Simba kufunga usajili wake Uturuki, BFT yasaka milioni 90 kushiriki mashindano Afrika, habari katika ukurasa wa 23. China yamwaga vifaa vya michezo serikalini. Lakini pia gazeti hili limeandika Kenya wachagua timu ya riadha ya dunia, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma ambao huandika habari za michezo na burudani. Nipashe michezo kwenye ukurasa wake wa nyuma limeandika Yanga kuja na mshindo mkuu, SportPesa ijaza milioni 405, yawashusha presha mashabiki akisema sasa watarajie, habari katika ukurasa Wa 23. Simba yataja watatu wapya wa kusajiliwa, habari katika ukurasa wa 23. Bayern yaweka dao la pili kumng'oa Kane, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe kwenye habari za michezo na burudani. Gazeti wa Machinga ukurasa wake wa nyuma wa Machinga Sport limeandika Mpole anukia Yanga Sports Club, hakutana na mabosi kuyajenga. Shabalala naye aongeza mkataba Simba Sports Club hadi 2025. Mayele natamani kubaki Yanga na waachia viongozi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga ukurasa wake wa nyuma. Mwanahabari michezo limeandika Kapombe aongeza mkataba Simba Sports Club hadi mwaka 2025. SportPesa izawadia Yanga shilingi milioni 405. Haji Manara awapa za uso Simba kuhusu ishu ya Baleke. Wachezaji Singida Fountain Gate wapima afya tayari kwenda kambini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari michezo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.